Kwamba tutaka kuwa wanyenyekevu, lazima pia tuwe na namna ya kutiisha hii miili yetu kwa njia ya maombi na kufunga. Yesu akawaambia, yako mambo yasiyowezekana isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Ninaamini katika mambo hayo pia ni pamoja na unyenyekevu. Ni vigumu sana kuweza kuwa mnyenyekevu kama wewe si mtu unayeomba lakini pia na kufunga. Nasema ni vizuri kujifunza kujinyenyekesha kwa njia ya kujinyima. Na mimi ninaelewa ni rahisi sana, na ndio maana narudia tena, tafuta watu wote ambao hawana unyenyekevu katika kitu ambacho hawawezi ni kufunga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufunga. Kufunga kuna uponda ponda mwili wako. Ulikuwa na maguvu mengi ya kuamua kufanya au kwa kutembea mpaka kule, lakini kufunga kuna kufanya mwili wako unakosa nguvu. Halafu unafunga na kuomba. Ile unaomba sasa, kwa sababu unafunga mwilini una nguvu, alafu unaomba rohoni unapata nguvu. Hicho kitu kinakupa neema, unaanza kupokea nguvu ya ushindi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari za kanisa kushinda, lakini lazima tujue kanisa linashinda na viko vitu ambavyo shetani anavitumia ambavyo viko kwenye sheria ya Mungu wetu, kwenye neno lake. Hatuvifanyi, ndio maana hatupati kushinda. Haleluya. Ni rahisi siku hizi kukuta kwenye kanisa kuta kuna vikundi vya sawa kuambia sisi, kuna neno linatumika kwa Kiingereza ni warriors, prayer warriors. Yaani kwa sababu yani ni jeshi la Mungu la sala. Na ni sahihi, ni maneno mazuri tu. Lakini ni jeshi, jeshi maana yake nini? Yaani tunaomba sana. Kianza kukaa hapa, kaanza kuomba, kuomba. Yaani kuomba sana na ile kuwa jeshi ni kuomba kwa sauti kubwa au kuomba. Sio kwa habari ya nguvu hizi za huku nje. Kuomba sicho kinachokufanya kuwa prayer warrior. Kinachokufanya muombaji, nisema muombaji ni mtu mshawishi kwenye ulimwengu wa roho, anabadilisha vitu kule vinaonekana kwenye mwili. Kinachokufanya uwe mtu wa namna hiyo ni unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anaweza akaomba maneno machache sana kama aliyoomba Nabii Elia baada ya manabii wa Baali kuchukua muda wote usiku kucha. Mungu ashuki, Mungu wao ashuki. Elia aliomba maneno machache sana, moto ukashuka. Kwa nachotaka kusema, neema ya Mungu inakuja kwa kunyenyekea, na njia mojawapo ambayo iko dhahiri sana na pengine pasipo hiyo ni vigumu kuweza kufikia unyenyekevu ni njia ya kufunga. Niongeze hapo kidogo, haionyeshi sana katika maandiko kufunga ni njia ya Wakristo wachanga. Lazima ukomae kidogo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sio njia ya Wakristo wachanga. Kama we ni mchanga, endelea kula na kunywa mpaka hapo utakapo imarika. Lakini kuna watu ukiwaambia wasema, bora bwana mimi mchanga. Unakuwa mchanga miaka mingapi? Yaani mtoto anapozaliwa anaendelea kuwa mchanga mpaka miaka mingapi? Umekuwa Mkristo kwa miaka mingapi? Bado wewe ni mtoto mchanga. Ni dhahiri kabisa sala ya maombi, kufunga si ya watoto wachanga kiimani. Mfano, mtu ameokoka juzi, wiki iliyopita, Pengine kuna vitu vya kuendelea kujifunza zaidi kabla hujafika kwenye kufunga na kuomba. Lakini jiulize, kama wewe una namna ya kujinyenyekesha kwa kufunga na kuomba mpaka sasa hivi, wewe ni mchanga kwa miaka mingapi? Kwa hiyo tuachie hapo. Nikasema kwamba huduma ya Yesu alianza kwa kufunga. Watu wengi walivyotaka kutafuta shauri ya mambo kubadilika, ilibidi wamwendee Mungu kwa kufunga na kuomba na mambo yakabadilika. Hata sisi tumeona tunapokwenda katika dunia hii sasa hivi, tulikaa hapa tukakubaliana kufunga, bado tuna jukumu la kuendelea kufunga na kuomba kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya ulimwengu, kwa sababu yako mambo magumu duniani ambayo bado yapo katika taifa, kwenye familia zetu yanaendelea. Mungu anatafuta watu wengi wanaoweza kuomba na kufunga. Nataka niwaambie msishangae, hata katika nyakati hizi Mungu anawatafuta wale watu wanyenyekevu ambao anajua hawa wanaweza wakawa serious kwenye kufunga kuomba, anawaachilia ujumbe. Anaachilia ujumbe. Unaweza ukawa ni unaokuambia, anaweza akapokea tu ujumbe, Mungu anamwambia nataka uombe zaidi kwa ajili ya kitu hiki, maana anajua huyo mtu anajua kuomba. Haleluya. Nisema maombi ya namna hiyo yanampa Mungu nafasi ya kuingilia mambo ya wanadamu. Pointi ya nne inayotupa ushindi kama kanisa, mwili wa Kristo, ni kuvaa silaha zote za Mungu. Kuvaa silaha zote za Mungu. Biblia imeainisha kwamba vita tulio nayo ni ya kiroho na hatupigani katika mwili. Ingawa tupo kwenye mwili, vita yetu hatupigani kwa jinsi ya mwili. Neno la Mungu linasema silaha za vita vyetu haziko katika mwili, haziko kwa namna ya kimwili, zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo ziko silaha tunazopewa na Mungu, maana hii vita ya kiroho si vita ya kimwili. Wakati unapozungumza hapa, kuliko wakati mwingine wowote ambao pengine tuliwahi kuhubiriana hapa, tunahitaji silaha za Mungu kupigana hii vita sana. Haleluya! Maana inaonekana ya kwamba silaha zote za kimwili, silaha zote za kibinadamu zinaelekea kushindwa. Silaha za Mungu peke yake ndizo zinasimama kwenye vita hii ambayo tunayo. Haleluya. Tembea tu katika ufahamu, utanielewa vizuri ninachozungumza. Tunahitaji silaha za Mungu, na Mungu ndio maana nimesema kanisa kinachopigwa vita hapa ni kanisa la Mungu, maana kanisa ndilo lenye dhamana ya ushindi. Yesu amesema halitashindwa na malango ya kuzimu. Shetani anajua anaweza akapiga vita sana, akalipiga kanisa vita sana, lakini anajua Mungu atalitegemeza, halitashindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa limepewa silaha, silaha za Mungu. Hatupigani na silaha zetu wenyewe, silaha za kibinadamu. Tunatupigana kwa silaha za Mungu. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Biblia inasema hata kuangusha ngome.
Hizi ni ngome za adui. Wakati huu tunahitaji silaha, kuvaa silaha hizo za Mungu kuliko wakati mwingine wowote, maana inaonekana silaha zote za dunia hii zinaelekea kushindwa. Kwa hiyo zinabaki silaha za Mungu peke yake. Ndio maana nikasema ya kwamba wale ambao wanajua kutumia silaha hizi kwa njia ya maombi, wanatumia hizi silaha za Mungu, hawa ndio watu muhimu sasa duniani. Na nitake tu nikwambie ili ujue, watu hao sio wengi sana katika kanisa, lakini watu hao ni muhimu sana kwenye dunia. Mungu hataki walale sasa hivi, anataka waombe. Anataka wavae silaha za Mungu waombe. Maana silaha za wanadamu hazifanyi tena kazi. Ni wakati wa silaha hizo kutenda kazi ili kuangusha ngome za maadui. Kama Mungu wewe amekuita kuwa mmoja, anakupa jukumu la kuombea wengine, maana anajua kwamba silaha za dunia hii zimeshafeli. Lakini Mungu anasema anapotuita katika neno lake, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kumpinga shetani. Kama ilivyo unyenyekevu, hajasema kwamba ninawavalisha silaha za Mungu, anasema vaeni. Kwa hiyo kama hutaki kuvaa, unabaki uchi, huna silaha. Wewe umetangaza wewe utapigwa na shetani nyuma, mbele, upande, kila mahali ataka kuamua. Haleluya.